Sababu ibada hatutengenezi na sadaka.
Because service, we don't prepare with offering.
Ibada tunaitengeneza na maabudu, kwa sababu maabudu ndiyo yanashusha uwepo wake.
Service is prepared with worship. Because worship is the one that takes away the presence of God from heaven.
Lakini tusipokuwa na roho wa Bwana, ndio kwa maana utaona wanaoabudu sana, shetani amekaa ndani mwao.
But when you don't have the Spirit of God, that's why you see those who worship mostly, the devil is dwelling in them.
Babangu
My spiritually
alikuwa anafunza na ubiri, kisha anaangalia ya kwamba injapo kuna huduma mbaya sana inaweza kukusababisha uingie jehanamu na unamtumikia Bwana, ingia kwa kikundi cha waimbaji.
father was preaching and teaching. Then he looks upon and says that there is a ministry which is so evil. It can cause you, to hell, go to hell, and you are still serving the Lord. Enter to the group of worshippers.
Amen.
Amen.
Baba yangu alikuwa anasema hivyo kwa sababu tulikuwa na waimbaji.
He used to say like that. Because we had worshippers.
Si unajua kuna kanisa ambayo waimbaji wakubwa wanaingia ili wajulikane kabisa, na walikuwa sasa.
You know there are churches which have ministers enter there in order to be known as worshippers. They were there.
Jumapili tunapofika kwa ibada, ndio nawaona na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, lakini wiki usiku wamevaa kofia hapa, wako kwa mabaa.
Now on Sunday, when you reach in the service, you see them in the presence of God, the power of God in them. But weekly, in the night they are wearing capes. They are in clubs.
Amen.
Amen.
Jina Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sasa anakuja anasema kwamba sasa nifanyaje?
Now, he comes and says, what can we do?
Kwa sababu gani?
Why?
Katika maabudu ndio kiti ya enzi inatingizika.
Through worship. That's when the throne seat is shaken.
Katika maabudu kuna malango yanafunguliwa.
Through worship, there are those which are open.
Katika maabudu kuna watu mzito inatoka.
Through worship, there are people burdens are taken out.
Katika maabudu kuna watu wamefungwa wanafunguliwa kabisa.
Through worship, there are people who are captive who are delivered. Amen.
Kwa ajili kuwa mwabudu inatakiwa kuwe kiroho.
In order to be a worshiper, you are supposed to be in spirit.
Unapokuwa kiroho, Mungu anakutafuta.
When in spirit, God will be looking for you. Amen.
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 Unapokuwa kiroho, Mungu anakutafuta.
When you are spiritually a worshiper, not we pastors will be looking for you.
Si sisi wachungaji tunakutafuta, si watu wanakutafuta, ama wewe unajileta.
Not people will be looking for you. Or you bring yourself.
Hapana, Mungu anenda anakutafuta, anakuleta kusudi ushusha uwepo wake.
No. God will go and look for you and bring you purposely to take his presence from the throne seat to earth.
Ninapenda waimbaji walipe gharama, akishika mic mwimbo moja, nguvu za Mungu zinashuka, uwepo wa Mungu inashuka.
I love worshipers to pay the price. When they take hold of the microphone, just one song, the power of God will come down. The presence of God will come down.
Hatuna lazima na mimbo mingi, hatuna lazima na experience, tuna lazima na uwepo wa Mungu, kwa sababu wanaoabudu wanatafutwa.
We are not in need of many songs. We are not in need of many experience. We are in need of the presence of God. Those who worship, God is looking for them.
Yohana 4:23.
John chapter 4, verse number 23.
John
Yohana ine mlango wa 23.
4 23. Sikiliza miandiko inavyosema.
Listen to the scripture says,
Lakini saa inakuja,
Saa inakuja, ni kumaanisha kalenda ya Mungu iko, siku ya Mungu iko, mwaka wa Mungu iko, mwezi wa Mungu uko.
but the hour cometh, it means the calendar of God is God's days, the year of God, the month of God is present.
nayo sasa ipo,
Na saa ipo,
And it is now.
ambayo waabudu halisi watamwabudu.
They worship the Lord
watamwabudu Bwana katika roho na ukweli.
in spirit and in truth.
Amen.
Amen.
Watamwabudu katika nini?
They will worship him.
Simumupe mic. Watamwabudu katika roho na ukweli.
They will worship in spirit and truth. Amen.
Aha. Kwa hiyo ukweli, kuna mambo mengi hapo.
Because of that, the truth, there are many issues.
Endelea.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao.
Baba hapo sasa ni Mungu sasa anatafuta watu kama hao.
The Father, now is God, is seeking for people like such.
Si mimi Dudu nikutafute, kwa sababu huyu ako na sauti mzuri, akikuja hapa akitachangamsha vile tunavyokuwa na makrusedi, tunaenda kutafuta mtu fulani, tunaenda kutafuta mtu fulani.
Not look for, because this one has got a good voice, but this one, the way we are having crusades, we go and look for a certain person, look for a certain worshiper.
Wakati tunapokuwa na crusade, baada ya pale anaanza kuuza mimbo yake.
When you have a crusade, after there, he starts selling his song.
Amen.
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 Lakini hatutafute wanao sauti mzuri, tunatafuta wanao, Mungu anatafuta wale wako na roho na ukweli.
But we don't look for God, those who have got good voices. God is seeking for those who have the spirit and the truth.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why spirit and truth?
Inua mkono juu,
Raise up your hands.
Amen.
sema kuanzia leo
Say from today,
Kuanzia leo nami
nami ninatafutwa,
God is seeking
natafutwa,
nami ninatafutwa.
me. God will seek
nami
Kwa
me.
natafutwa.
ajili kutafutwa inatakiwa kuna vitu
In order God to seek for you, there are things you are supposed to forsake.
wachana navyo, kwa sababu ni vizuizi vya roho.
They are hindrance of the Spirit of God to be in you.
Yoyote anomwabudu katika roho, Baba anapokutafuta atakulipa.
Anyone who worship in spirit and truth, when the Father is seeking for you, he will pay you. Amen.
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 Huduma yoyote ina malipo yake,
Any ministry has got its payment at the end of
mwisho yake.
Amen.
it. Amen.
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 Mungu atakufungulia malango.
God will open your doors.
Mungu atakufungulia malango.
God will open your
Amen.
Mungu atakufungulia malango.
doors. God will open
Amen.
Mungu atakufungulia malango.
your doors. God will open your
Amen.
Ya pili ambayo itazungumzia maombi.
doors. Second thing, which I'll speak about, prayer.
Maombi ni ya maana sana.
Prayer is so important.
Usiombe kimwili.
Don't pray carnally.
Maombi haitafuta experience.
Prayer does not look at upon experience.
Maombi haitafuta kupangwa.
Prayer cannot be prepared or planned.
Maombi Mungu anaipanga kupitia roho yake.
God plans your prayer through his spirit.
Unaweza kuona tu mnaitafuta, haiko, haiko,
You can't just see. You want to pray, but there's no mood of praying.
haiko. Ni kumaanisha kwamba hiyo siku Mungu anaweza kutumia maabudu, anaweza kutumia sifa, anaweza kutumia neno
It means that that day, God can use worship, He can use praises, He can use His word.
na kuomba.
And to pray,
Tamani sana kuomba katika roho, usiomba kumwili.
desire so much to pray in spirit, never to pray carnally.
Wakorinto wa kwanza 14
1 Corinthians chapter 14,
13.
verse 13.
13. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Akili hazina matunda. Kuna vitu viwili, roho itakuwa mconnection, mwili na akili itakuwa tasa.
There are two things. The spirit will be connected. The body and thoughts will be barren.
Ni kumaanisha kwamba mtu anapoomba katika roho hajielewi.
It means that if somebody prays in spirit, he doesn't understand himself. Amen.
Amen kabisa.
Amen. Mm?
Lakini ukiona mtu anaomba kidogo, mnaongea, ni mwili hajakuwa connected.
But if you see somebody praying and you are speaking, you are praying carnally.
Ni kawaida. Mungu achilie nguvu za maombi kwa jina la Yesu.
God to release the power of prayer in you in the name of Jesus.
Mungu akuconnect na neema ya maombi kwa
God to connect with the grace of
Amen.
jina la Yesu.
prayer in the name of Jesus.
Sema nimepokea
Say I
Nimepokea
kuanzia leo
receive from today
kuanzia leo
nguvu za maombi
the power of prayer
za maombi
zingie ndani mwangu
enter in me
ingie ndani mwangu
kupitia Roho Mtakatifu,
through the Holy Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
I receive.
ninapokea.
Ninapokea.
Amen.
Amen.
Kuna mtu aliyotambua siri ya kuambatana
There is somebody who recognized the secret of working together.
nasi, pia tuliambatana na Yesu, na safari ya kuambatana na Yesu ina maneno mengi, inaomba mwamuzi.
And we also, we work together with Jesus. And the journey of working together with Jesus has got many issues. Request you to make a decision.
Angalia kule tunakotoka, tumeacha.
Now look, where we are getting out, we have left.
Amen.
Amen.
Nani ameacha watu wanaongea huku nyuma?
Who has left people talking at their backs?
Mimi ni wa kwanza. Amen.
Amen.
Huku nyuma kuna watu wanaongea kwa sababu kuna yale ulitenda.
At your back, there are people who are speaking because there are things you did.
Huku nyuma kuna laana umekimbia, kuna madhabahu, kuna vitukio.
At your back, there are curses that you are running after. There are altars, there are incidents.
Ndio kwa maana leo unaenda unaambatana na Yesu.
That's why today you are going. You are walking together with Jesus.
Sikiliza mfano huu.
Listen to this example.
Mwanamke mmoja ambaye Naomi,
One woman who was now,
ambayo mali alikuwa amekaa alikimbia njaa.
wherever he was dwelling, he ran because of hunger.
Naomi wamebarikiwa, Wayahudi wamebarikiwa, wamebarikiwa, lakini kwa sababu ya njaa wakakimbia, akaenda kuishi pamoja na mume wake na watoto wake, nchi ambayo imelaaniwa kwa sababu ya nini?
Now were blessed. The Hebrews were blessed. They are blessed generation. But because of hunger, they ran away. They went to live together with his husband, with his sons, in a city which is cursed because of stomach.
Sababu ya tumbo. Na alipokaa pale, mume akakufa, Naomi akapoteza, na watoto wake wakaenda kuoa kwa sababu baba aliwakataa.
But when they dwelt there, their husband died. Now Naomi lost. And his sons, they went to marry because the father warned them.
Usioe hawa watoto kwa sababu gani?
Don't marry to this generation because they are cursed generation.
Wamelaaniwa. Lakini baba alipokufa, watoto wakaoa.
But when the father died, they married.
Walipooa walikaa miaka 10.
When they married, they lived 10 years.
Acha nikuambie, kuna utasa wengine unakuja katika maisha yetu.
Let me tell you, there are certain barrenness comes through our life.
Mungu anatunza mambo makuu ikupate.
God protects great things to get you.
Usiregret kwa kile umepoteza leo, au jua kile utapokea kesho.
Usijute for what you have lost today. You don't know what you receive tomorrow.
Usiregret kazi umepoteza leo, au jue kile Mungu amekutendea, au jue kile Mungu amekupangia.
Usijute the work you have lost today. You don't know what God has done to you. You don't understand what God has planned for you.
Angalia, huyu dada amekaa na mume miaka 10, hakuna mtoto.
Now look, the sister was together with the husband for 10 years without a child.
Miaka 10 hakuna mtoto.
10 years, no child.
Mwisho ya yote mume akakufa.
At the end of it all, the husband died.
Kwa njia ingine, Naomi amelaaniwa, Awengemfuata.
In other words, now is cursed also. She could not have followed them.
Halo, sikiliza vizuri siri kupata.
Hello. Listen now to the secret.
Naomi watoto wake wamekufa, na anaambia Orpa, anaambia Ruth ya kwamba mrudi, mimi ninarudi kwetu.
Now, his sons are dead. And he tells Orpah, he tells Ruth, the daughter-in-law, that go back. Me, I'm going back to my homeland.
Na Orpa akasema nini?
And Orpah said, no,
Hapana, mimi ninarudi kwetu,
I'm going back to my family.
Ninarudi kwetu.
I'm going back.
Sasa Ruth akasema nini?
And Ruth said, no, I'm following you now.
Hapana, mimi ninakufuata. Jinsi gani unaweza kufuata mtu ambaye amefisha mume, amefisha watoto na hana chochote?
In which way can you follow somebody who her husband is dead, the children are dead, he has nothing.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Usiangalie mtu jinsi alivyo, lakini angalia Mungu wake, kwa sababu baraka ya Ruth haikukuwa kwao.
Don't look upon a person the way he is, but look upon his God. Because the blessing of Ruth was not in their family.
Baraka ya Ruth ilikuwa ndani ya Naomi.
Ruth's blessing was inside Naomi. Amen.
Inatakiwa Naomi apoteze, inatakiwa Naomi apoteze ili Ruth abarikiwe.
Naomi was supposed to lose. Naomi supposed to lose so as Ruth to be blessed.
Ni kumaanisha kuna watu wengi inatakiwa Mungu awashushe viwango ili akutane na wewe, akupe strategy ya kuinuliwa.
It means there are many people God is supposed to lower their level so as to meet with you, to give you a strategy to be lifted. I prophesy in the name of Jesus.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, hata wanaosafiri Dubai utakutana na mtu Mungu anamshusha ili akupe ujasiri, ili akupe connection na wewe ufike Dubai kwa jina la Yesu.
Those who are traveling to Dubai, you met with somebody. Oh Lord, those people, so as to give you boldness, give you a connection. Dubai also. The mighty name of Jesus. Amen.
Sikiliza, na walipochukua hatua, hatua yote ambayo tunachukua, jambo la kwanza kuwa na ufunuo, kuwa na ufunuo.
Listen. When they took a step, every step that we take, first thing, you need to have a revelation. Need to have a revelation.
Anaokosa ufunuo anachoka, kwa sababu ajua kile anachofanya.
Whoever lacks a revelation will get tired because they don't know what they are doing.
Lakini Ruth alikuwa na ufunuo, alijua ya kwamba hapana, kwetu tumelaaniwa, Lakini huyu ninamfuata.
But Ruth had a revelation. She knew that no, in our generation we are cursed. But I'm following this woman.
Soma kitabu ya Ruth 1 anza 13,
Ruth chapter 1, verse 13,
14, 15.
14 and 15.
Na akachukua hatua, akamwambia nini?
And she took a step. And what did she say?
Hapana, mimi sitakuacha.
Say no. I cannot leave you.
Ninataka mtu mmoja aseme kwamba Mungu sitamwacha.
I want one person to say that I cannot forsake the Lord.
Chukua hatua, uone kule umetoka, ya kwamba sitarudi tena, sitarudi kwetu, hata kama nilipoteza, hata miaka 10 ilipita, lakini ninafuata Mungu wa Pastor Dudu.
Take a step to see where you are coming from. That I cannot go back. I cannot go back to my homeland. Even if I've lost. Even 10 years has passed. But I'm following God of Pastor Dudu.
Kuna mahali atanipeleka, kuna mahali atanipeleka.
There is a place he'll take me. There is a place he'll take me.
Sitafute dola, sitafute nyumba, sitafute magari, anipe strategy, anipe mwelekeo, anipe mwelekeo.
I don't look for dollar. I don't look for house. I don't look for cars. Direction. Direction. Amen.
Ruth alipewa mwelekeo.
Ruth was given a direction.
Mafanikio yako yako katika utiifu
Your prosperity is in true obedience
Amen.
wakati wanakupa mwelekeo.
when you are being directed.
Amen. Ruth 1:12
Amen.
13.
13. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na wanaume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena.
Wakalia.
They cried.
Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth
Watu wanaochoka hawana maono.
People who get tired, they don't have vision.
Orpa akachoka, Kwa sababu maneno
She became tired because the words
ya Naomi aliona haina kazi.
of now he saw does not have value to her.
Si vile anasema ni hivyo.
The way she's speaking is like that.
Acha, akafanya nini? Akambusu.
She kissed.
Orpa akambusu mkwewe.
She kissed her, her mother-in-law.
Lakini Ruth akambatana.
But Ruth Clave
Akafanya nini? Akambatana. Acha nikuambie, usifuate mwenzako.
unto her. Don't follow your The weakness of your fellow, never to be an hindrance of your prayer.
Udhaifu wa mwenzako isikuwe kizuizi ya maombi yako. Udhaifu wa mwenzako isikuwe kizuizi ya maombi yako.
The weakness of your fellow never to be an hindrance of your prayer.
Baraka zako ni tofauti na baraka zake.
Your blessing is different from their blessing.
Maono yako ni tofauti na maono yake.
Your vision is different from vision. Your lifting is different from their lifting.
Kuinuliwa kwako ni tofauti na kuinuliwa kwake. Sema leo kwa jina la Yesu, sitawafuata, sitawasikia, ninasonga mbele.
In the name of Jesus, never follow them, never hear them. Forward. Amen.
Amen.
Ingekuwa wewe ningefuata.
It could be you.
Eh, huyu si ni dada yangu, huyu si ni wa kwetu, huyu si tunaongea lugha moja.
This one is my sister. This is from my family. We are speaking one language.
Acha huyu ende.
Let this one go.
Orpa, unyongeje twende.
Wait for me, Orpah.
Eh, acha twende.
Let us go.
Kama wamekufa si imeisha, hakuna tena business.
If they are dead, that is finished. There's no more business.
Acha turudi kwetu.
Let us go back to our home.
Lakini yeye akasema pa, ninaambatana na wewe, ninaambatana na wewe.
But she said no. I'm claiming together with you. Amen.
14. Endelea, endelea, endelea haraka.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena.
15.
Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Akasema, Amerejea wapi? Kwa watu wake na kwa Mungu wake.
She has gone back to her people and her gods.
Kwa hiyo Ruth ana Mungu wake,
Now Ruth has got his God.
Naomi ana Mungu wake,
Now has got his God.
Orpa ana Mungu wake.
Orpah has her God.
Amerudi kwa watu wake, amerudi kwa Mungu wake.
They are going back to their people, back to their gods.
Lakini wewe unaongoja nini? Sina wewe urudi.
But what are you waiting?
Na Yesu akaambia wanafunzi, wengine wameenda, sasa nyinyi mnaenda wapi?
And Jesus told the disciples, others are gone. What are you waiting for?
Hapana.
Say no.
Sasa si tuende wapi?
Where can we go?
Hapana, si wengine wameenda, wale wameenda ni wengi.
Others are gone. Those who are gone are many in number.
Nasema Sasa wewe nasema twende, tutapata tena mkate ya uzima wapi?
They say no. You are telling us to go. Where can we get again? The bread of life.
Neno kama hii wapi?
The word like this one.
Wakaambatana naye.
They walked together with him.
Eli na Elijah akamwambia rudi, lakini akamwambia pa, mimi niko na wewe.
Elijah and Elisha, they told them go back. And he told him no, I'm together with you.
Hii safari ya maisha ya kiroho inaomba ufunuo, inaomba ufunuo, inaomba ufunuo, na ukuwe na ujasiri, usisikie kuongea kwa watu, lakini shika mwamuzi uliochukua, uambatane na Mungu wa madhabahu haya, hata kuingisha kwa baraka zako.
This journey of spiritual life requests revelation. It requests revelation. It requests revelation. And you need to be never to hear what people are saying. But take all of the Walk together with Will take you to a blessing.
Ambie jirani wako, mimi ni mubarikiwa.
Tell your neighbor, I'm blessed. Amen.
Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako.
Anakiri watu wako watakuwa watu wako.
She has confessed. Your people will be my people.
Huku Boaz amefunga viwango vya roho, yeye anatabiri hapa.
Boaz is fasting spiritual level.
Ache nikutabirie kwa jina la Yesu, chochote unachokiri sirini, Mungu akiweke wazi.
And they are prophesying in the name of Jesus. Whatever you confess secretly, God will expose it.
Chochote unachokiri katika maombi yako, Mungu akupee.
Whatever you confess in your prayer, God will give unto you.
Chochote unachotabiri kwa kinywa chako, Mungu afungue malango.
Whatever you prophesy through your tongue, God open the door.
Sema ninapokea.
Say, I receive. Amen.
Hapa anaongea watu wako.
Here is speaking. Your people.
Boaz
Boaz.
amekaa,
He just in wait.
amjui na yeye ajui, lakini anakiri.
He doesn't know. And she doesn't know. But she's confessing.
Mpendwa, kushindwa kwako kwa jana ni kwa sababu au kuambatana.
Your defeat is because you never walk together.
Kuweza kwako kwa kesho, wakati utachukua hatua ya kwamba ninaambatana na Mungu, ninaachana na miungu.
Your the moment you take a step that I'm walking together with the Lord, I'm forsaking the idols.
Amen.
Amen.
Sitaabudu miungu, sitaweka vitu kama miungu, lakini ninaabudu Mungu aliyo hai, kwa sababu kuna mambo makubwa amenitengenezea.
I never worship idols. I never place things like idols, but I worship the Lord who is living, because There are great things He has done unto me. Amen.
Boaz iko mahali.
Boaz is somewhere in a wait. Amen.
Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi.
Ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Amen.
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 Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen. Clap to the Lord.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Wakati huyu dada aliongea hiyo maneno, laana ya kwao, madhabahu ya kwao, miungu ya kwao, wakadivorce kwa sababu huyu amefanya agano.
The moment the sister was speaking such words, curses of their family, the altar of their family, the idols of their family. She divorced them because this one has made a covenant.
Agano yote ni ya ndoa, inasema kwamba nitakufa na wewe hadi mwisho, si ni vile wanasema?
Every covenant, marriage covenant, they says, "I'll die with you. I'll be with you Until death."
Lakini mvua ikikuja,
But when rain comes,
mvua ikinyesha, kila mtu anakimbia.
when it's raining, everybody will be running his way.
Wewe ulowana tu. Amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mapito yote nimepitia haitanizuia nifuate Boaz.
Raise up your hand. Say in the name of Jesus. From today, every challenge that I've been never hinder me to follow Boaz.
Leo ninachukua hatua ya kukiri kwa kinywa changu ya kwamba Mungu wa madhabahu haya, Yesu Kristo anofanya kazi katika madhabahu haya, anaenda kutenda, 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 anaenda kutenda.
Today, I'm taking a step to confess in my tongue that God this altar, Jesus Christ, who is working this altar,
Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kutenda, anaenda kutenda, anaenda kutenda, anaenda kutenda, ananitenganisha na miungu yote ya kwetu iliyonifuata, iliyonikalia. Leo ninachana naye, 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 ninachana naye kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Amen.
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 Angalia, kwa ajili Ruth apate Boaz,
Now look, in order Ruth to get to Boaz, she was supposed to love first Naomi.
inatakiwa na ampende kwanza Naomi. Amen.
Amen.
Ampende kwanza Naomi.
To first love Naomi.
Wakati walipofika, vile alivyokuwa na upendo Naomi, akamwambia Naomi, ninaenda nitafute chakula nikuletee.
The moment they reached, the way she had love with her mother-in-law, she told Naomi, "I'm going to look for food to bring to you."
Na alipoenda, alienda kutafuta chakula ili amletee.
And when she went, she went to look for food so as to bring to Naomi.
Mniangalie tu, ninahubiri.
Look up.
Amen.
Amen.
Msiko kimwili, msifuate vitu vya mwili. Sasa akampenda.
She loved Naomi.
Alipompenda, na akaenda kutumika kwa ajili ya Naomi.
When she loved Naomi, she went to work because of Naomi.
Amen.
Amen.
Ya pili, ya tatu, alikuwa mtiifu
Second thing, the third thing, she was obedient to Naomi.
kwa Naomi. Naomi akamwambia nini?
What did Naomi tell her?
Naomi ndiye alimupa strategy ya kupata Boaz, Kama vile Yesu alivyomwambia Petro, sasa ulifanya kazi usiku wote, lakini tupa wavu
Naomi said, she's the one who gave out the strategy to get to Boaz. As the way Jesus told Peter, now you have been working all the night, but throw your Throw your net on this way.
mpande huu. Na alipotupa, akavua samaki mingi.
When he throw the net on, she fished a lot of fish.
Alitii, hakutumia experience.
He obeyed. He never used his experience.
Na Naomi alifata kile Ruth alifata kile Naomi alimwambia.
And now followed what Ruth followed what Naomi told her.
Ijapo Naomi hakuleta ufunuo,
If Naomi never brought the revelation, Ruth could not have been married to Boaz.
aingeoleka na Boaz.
Amen.
Ya nne, kuwa na ushuhuda.
The fourth thing, Need to have a testimony.
Kuwa na ushuhuda.
You need to have a testimony.
Wakati walifika kijiji, ile mudi, walipofika, Ruth hakuacha Naomi kutafuta marafiki, kutafuta majirani, kutafuta watu wa kwao.
The moment they reached to the village, that village, that city, when they reached, Ruth never left Naomi to look for friends, to look for neighbors, to look for people of his family.
Ruth alijua Naomi.
Ruth, she knew Naomi.
Ndio kwa maana alipofika, ushuhuda wake ulimfikia Boaz.
That's when she reached, her testimony reached to Boaz.
Kuna watu wataajiriwa kwa ushuhuda.
There are people will be employed through the testimony.
Kuna watu wataoleka kwa ushuhuda.
There are people will be married through the testimony.
Usipokuwa na ushuhuda, ni ngumu sana upate Boaz.
When you don't have a testimony, it's so hard you to get to Boaz.
Kuna watu wataishi na amani kwa ndoa yao kwa ushuhuda.
There are people will live peacefully in their marriage through the testimony.
Amen.
Mwanaume hataki mapenzi sana, hataki kuipika sana.
A man does not want. They don't want to cook.
Mwanaume anahitaji heshima sana.
A man is in need of honor Mostly.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Heshima tu.
Just honor.
Anajiishi kwamba hata ni kafupi, hata ni mlemavu, wewe ni kijito, lakini kile mwanaume anatafuta heshima.
He feels that even if he's short, Even if he's but what he's looking for is just honor.
Ajiona kwamba mimi ndio mwanaume, anafura hiyo tu.
To see himself as a man. Just like that.
Amen.
Amen.
Naomi kamwambia Ruth, enda tu, angalia ule bwana akikula akimaliza, enda ulale.
Now, told Ruth, now go, look upon this man. When he's eat and finished, go and sleep.
Na alienda akapata Boaz.
And she went and get to Boaz.
Acha nikuambie, wewe ni tai, wewe ni tai, tai, tai.
Let me tell you, you are the light, you are eagle, Eagle.
Ya. Ambie jirani wako, mimi ni tai, baraka zangu zinakuwa viwango vya juu.
Tell your neighbor, I'm the eagle. My blessings is of high level.
Mwambie tena, mimi ni tai, baraka zangu niko viwango vya juu.
Tell your neighbor, I'm eagle. My blessings is of high level.
Kwa nini nimekwambia hivyo?
Why am I saying so?
Kwa sababu shetani ndio adui wa maisha yetu, na shetani alilaniwa na Mungu ya kwamba kifua chako kinatembea chini.
Because the devil is the enemy of our lives. And the devil was cursed with God that your chest must walk.
Kwa hiyo tai atembee chini, tai anatembea juu, shetani anatembea chini.
Now, because of that, the eagle never walks. The eagle walks, the devil walks on earth.
Ukitaka kufaulu, upate Boazi, kuwa mtu wa kiroho, usikuwe mtu wa chini.
We want to succeed, to get to Boaz. Be spiritually person. Don't be a carnal person.
Amen. Ukikuwa mtu wa chini, ni wewe ndio umekosa sehemu yako, umeshuka chini.
When somebody of low level, you are the one who have cost your, you have lowered your standard. Amen.
Ukishuka chini utakutana na shetani.
When you lower your standard, you'll meet with the devil.
Sisi wa Kristo, sisi tuliopokea Bwana, sisi tuliokombolewa, Mungu alitufanya kuwa tai.
We Christians, we who received the Lord, we who are delivered, God made us to be eagles.
Ambia jirani wako, mimi ni kutai, baraka zangu ziko juu.
Tell your neighbor, I'm the eagle. My blessing is high.
Tena fanya hivi, baraka zangu ziko juu, sitampa shetani nafasi nishuke tena chini.
Do like this. My blessing is of high level. I never give a chance to the devil to lower myself again.
Usishuke tena, imani yako isishuke, wokovu yako isishuke, huduma yako isishuke.
Don't come down again. You have never allow your faith to come down. Don't allow your salvation to come down. Your ministry to come down.
We panda viwango vya juu, panda viwango vya juu.
Keep on moving from one level to the other. Go to high level.
Kwa njia ingine na kumalizia, kwa njia ingine na kumalizia, sijawahi kuona ndege amefanya accident na gari.
In other words, as I end up, in other words, as I am ending up, I've never seen a bird has caused an accident with a car.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ndege njia yake ni juu na gari njia yake ni chini.
Because is bird, Amen.
Ndege ikifanya accident na gari, kosa si ya gari, kosa ni ya ndege.
When an aeroplane causes an accident crashes, the problem is not in the car. The problem is with the aeroplane.
Ya. Kwa hiyo nimekuja kutabiria mtu mmoja wa kiroho, usimupe shetani nafasi, kwa sababu viwango vyako si viwango vyake, viwango vya Orpa si viwango vya Naomi.
Now I've come to prophesy to one person spiritually. Don't give a place to the devil. Because the level is not his level. The level of Orpah is not the level of Ruth. I prophesy to you in the name of Jesus.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, yeyote anayokutegea chini hata kuona kwa jina la Yesu.
Whoever is waiting upon your downfall will never see in the name of Jesus.
Yeyote anayokutegea chini, yeyote anayokupangia accident, yeyote anayokutegea chini hata kuona kwa jina la Yesu.
Whoever is waiting upon your downfall, whoever is planning your accident, whoever is planning for you to down will never get to you.
Mitego yao, mipango yao itawaangukia wao, kwa sababu ni watu wa chini.
Their traps, their plans fall upon them because the people of low level, you will jump and fly like an eagle.
Wewe utaruka kama tai, uko kama tai.
Your ministry like an eagle.
Huduma yako juu, kazi yako juu, ndoa yako juu, watoto wako juu.
Your work like an eagle. Your marriage like an eagle. Your children like eagle.
Sema niko juu.
High.
Yeah.
Amen.
Sinimalizia hapo. Amen.
Amen.
Nimalizie hapo. Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Mwambie niko kama tai.
Tell your neighbor, I'm like an eagle.
Mwambie baraka zangu ziko juu.
My blessing is of high level.
Wanaonitegea chini hawa ni nyoka, ni shetani anaowinda.
Those who are waiting are snakes, the devil who is in a wait.
Amesha kujua, anajua unabii, ndio kwa maana anajua njia kana atakutega, ameshajua.
He knows you. He knows the prophecy. That's why he knows which way he set traps.
Lakini kama uko kiroho, wewe uko juu.
But if you are spiritually, you are high.
Ninapenda Wakristo wa kiroho.
I like Christian who are spiritually.
Mungu akuinua viwango.
God to lift you from one level.
Kuona kwako, kufikiria kwako, kuongea kwako kusikuwe viwango vya watu wa chini, lakini Mungu akuweke viwango vya juu.
You are seeing, you are thinking, you are speaking. Never to be of low level, but God place you to be of high level.
Sema niko taa.
I am an eagle.
Sasa angalia tai.
Now look upon the eagle.
Tai kwa ajili aokote kitu inatakiwa enda mbali.
The eagle, in order to pick something, he's supposed to go far.
Anaangalia position, anaenda mbali.
He takes position. He goes far.
Akishuka amechukua hapo hapo.
When it comes down, it must take Instantly.
Ni kumaanisha kwamba mtu wa kiroho ni mtu anaojitenga.
It means that somebody spiritually, somebody who separates himself.
Mtu anaojitenga.
Somebody who separates himself.
Maombi ya kujitenga, ukiomba yana matokeo.
Prayer of separating yourself. When you pray, has got a result.
Kile unachokiri ndicho kinachofanyika.
Whatever you confess is what will happen.
Sema kwa jina la Yesu, chochote changu kilichofungwa kwa wachao kupitia maombi haya, mimi ni tai, ninapokonya, ninachukua, ninarejesha kwa destiny yangu.
Say in the name of Jesus. Whatever is mine that was taken wizards, through the prayer, I'm an eagle. I snatch it. Take it. Destroy destiny.
Shangwe na vigeregere, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Shout to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Ninataka usalimie tai mwenzako.
I want you to greet your fellow eagle.
Kama wewe unajua kwamba huyu ni mtu wa kiroho, ako tai, wewe umsalimie tu.
If you know that this person is spiritually is eagle, greet your neighbor, please.
Kama vile wewe salimie kama mtu tai. Mimi napenda watu wa tai, sitaki watu wa viwango vya chini.
Greet as an eagle. I like people who are eagle.
Nyoka yuko chini tu. Nyoka haiwezi kupaa la juu, haiwezi kwenda juu.
The snake cannot fly.
Aha.
The snake cannot fly.
Zaidi wale wamesimama, Mungu asimamishe maisha yao.
Especially those who are standing, may God make your life to be on
Zaidi wale wanatembea, Mungu azidi kuwatembesha.
God make you to walk more.
Zaidi wale wanacheka, Mungu azidi kuwachekesha.
Those who are laughing, God make you to laugh more.
Zaidi wale wanafurahia, Mungu azidi kuwafurahisha.
Those who are happy, God make you
Ya, tembea kama tai, tembea kama tai, tembea kama tai.
walk like an eagle. Walk like an eagle. Walk like an eagle.
Salimia watu, uambie wewe ni tai.
Greet people. Tell them that you are an eagle.
Hauko tena viwango vya chini, hanokutegea chini, hata kupata kwa jina la Yesu.
You are not people of low level. Whoever are waiting for you will never get you. In the mighty name of Jesus. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Nimemalizia. Wale wa Jumapili ndio nitawafunza, tutaomba ili tuingie maombi ya familia.
Those people of Sunday, I'll teach. Will pray so as to enter family to a family prayer.
Kwa hiyo Jumapili ndipo nitajaribu kidogo kuhusu kukutengeneza maombi ya familia.
Now on Sunday, that's when I'll try a bit concerning
Vile tutaifanya ni tofauti na vile tunaifanya.
the way we'll do it is different the way we are used to do it.
Nimejiuliza kwa nini Mungu ametutuma huku mwisho, na kila wakati anatutumaga tu mwanzo ya August, si ndivyo?
I've been asking myself, why did God send us to the end? And every time, he sent us to the beginning of August,
Inakuwaka hivyo tarehe 27 hapo ndio tunamalizaka.
27, that's where we end our prayer.
Tarehe 20 na za.
20 something.
Lakini
But
mipango yetu si mipango ya Mungu.
our plans are not the plans of God.
Na Mungu aliyopanga hivyo ana kusudi.
And God who plans like such has a purpose.
Amen.
Amen.
Ana kusudi lake.
He has a purpose.
Kwa hiyo shika sadaka yako na kuja umtolee Jehova.
Now take your offering, please, and come and give it.